Ya kutusukuma nje ya Ramadhani ni athari ipi ambayo kwamba tumetoka nayo? Maulama wanatuambia biqadri almadad fi Ramadan yakunu alistidad kharij Ramadan, kwa kiwango cha madad ile ambayo kwamba umeipata katika mwezi wa Ramadhani ndio inakuwa maandalizi ya mabaada Ramadhani. Sote tunajua ama tunaijua aya ya saum ambayo kwamba ipo katika Suratul Baqara. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa saumu kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Lengo, shabaha, hadaf ni nini? La'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukifasiri tattaqun kwa maana ya taqwa, ama la'allakum tattaqun, ili mupate kujikinga, ikiwa tutaifasiri kwa maana ya ittiqa, ikukinge wewe kutokamana na tabia mbovu, ikukinge wewe kutokamana na tabia za kihayawani na mengineo. Kwa hivyo la'allakum tattaqun, Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuonyesha moja katika matunda ambayo kwamba tutatakana tutoke nayo katika ibada kama hii ni hili la taqwa, ambalo kwamba ni natija ambayo kwamba itaonekana baada ya mwezi wa Ramadhani. Na katika swala la taqwa watu hawapo sawa, watu wanatofautiana, wapo viwango mbalimbali. Kuna yule ambaye kwamba ni mubtadi, yuko mwanzo, kuna yule ambaye kwamba yuko katikati, kuna yule ambaye kwamba yuko katika hatua za mwisho kabisa. Na hilo tunaliona katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza malipo ya hawa muttaqun, wenye kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika hawa kuna wale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wasiqa alladhina ittaqaw ila aljannati zumara, watachukuliwa wale ambao kwamba ittaqaw, wamejipamba na takwa, ila aljanna, watapelekwa katika pepo. Hii ni daraja, watachukuliwa wapelekwe peponi. Kuna daraja ya juu zaidi, Mola Subhanahu wa Ta'ala asema wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, pepo itasogezwa kwa wenye kumcha Mola. Kwa hivyo kuna watu watachukuliwa pelekwe peponi, wengine hawasumbuki, ni pepo iletwa kwao. Daraja mbili tofauti kabisa. Alafu kuna daraja ya juu zaidi, hupelekwi peponi wala pepo iletwe kwako, wapelekwa kwa mwenye pepo. Yauma nahshuru almuttaqina ila arrahmani ha wafda. Hapa sasa upelekwe peponi, upelekwa kwa mwenye pepo. Ushaona daraja zinavyotofautiana. Sasa hizi daraja zimetofautiana kwa kiwango cha takwa ulichokipata wewe. Na hapa kuzungumzia takwa tu katika Ramadhani, takwa kwa ujumla. Sasa ikiwa viwango vya takwa vinatofautiana, vile vile natija inayopatikana kwa ile takwa baada ya Ramadhani kama moja katika matunda ya saumu, vile vile itatofautiana. Kwa hivyo ikiwa kiwango cha takwa ulichokipata kiasi chaweza kusukuma mpaka 6 tu, ikiwa ni cha zaidi kitakupeleka mpaka mwisho wa Shawwal. Lakini ikiwa madad ulioipata ni kubwa ya takwa katika mwezi wa Ramadhani, mwaka wako mzima utakuwa Ramadhani. Na ndivyo walivyokuwa salaf ridwanullahi alayhim ajma'in. Salaf walikuwa wakiupokea mwezi wa Ramadhani miezi 6 na wakiuaga miezi 6, yani mwaka mzima wao ulikuwa ni Ramadhani. Miezi 6 wanaupokea, wanaukaribisha, miezi 6 wanauaga, mwaka mzima wanaishi kiramadhani. Na maulama wanatuambia anaishi duniani kiramadhani, akhira yake itakuwa Eid, kwa sababu baada ya Ramadhani inakuja Eid. Ukiishi hapo duniani kiramadhani, bila shaka akhira yako itakuwa nini? Itakuwa ni Eid. Sasa tujitizame mimi na wewe ndugu zangu Waislamu, ni athari gani ambayo kwamba tumetoka nayo katika mwezi wa Ramadhani? Na tusisubiri mpaka Shawali ishe na miezi mingine ije. Jiangalie hapa hapa katika sita za mwanzo. Mashallah, kila siku Ramadhani ulikuwa na wirdi wako kusoma Qur'ani.
Utakapokuwa ni juzuu, ni mbili, ni tatu, swali linakuja hapa. Siku ya Eid ulisoma japo safha moja? Ulikuwa unaswali qiyamu, inshallah ni rakaa 8, 11 zaidi. Siku ya Eid ama usiku ule wa Eid uliswali japo rakaa mbili ama ta moja ya witri? Sasa hapa ndo taweza kujipima. Sisi mara nyingi tatizo letu linatoka katika gap inayopatikana kati ya Ramadhani na mabaada Ramadhani. Yaani mtu anakwambia ikifika siku ya mwisho mimi nimechoka, kwa hivyo wacha nipumzike siku mbili tatu kisha nitaendelea. Pale unapo relax ndo kimoja au rudi tena. Hata madaktari katika tiba wanakwambia kuna baadhi ya maradhi dawa zake ukizikatiza ghafla inaweza kupelekea kuua. Kama mfano maradhi ya pressure. Yaani mtu anatumia dawa za pressure, ghafla ziache tu, imma zitakuingiza katika maangamivu makubwa ama zitakumaliza kabisa, itakumaliza. Sasa ikiwa hii ni athari inayopatikana katika mwili kwa kuacha dawa, kif athari inayopatikana katika roho kwa kuacha ibada? Wewe ghafla tu ulikuwa mashallah wafanya kila kitu, kisha ghafla umekatiza siku ya Eid, roho itakuwa na athari gani nadhani? Umeona ile gap ambayo kwamba inapatikana. Na ndio maana tukaambiwa fa idha faraghta fansab, ukimaliza nyoka, endelea. Hakuna kwetu mapumziko katika dini, hakuna kitu chaitwa mapumziko. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, Mola subhanahu wa ta'ala asema mwabudu Mola wako mpaka kufikie mauti. Ili nitachukua break hakuna kabisa katika dini. Fa idha faraghta fansab. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiangalia zile sura zilizoteremka mwanzo mwanzo, akihutubiwa akiomba ya ayyuhal mudaththir qum, hakuna namu, hakuna kulala Qum qum faandhir, simama uonye. Ya ayyuhal muzammil qum, qum al-laila illa qalil, simama usiku, simama uonye, fanya dawa, simama usiku fanya ibada. Yani huku endeleza dawa, huku endeleza ibada, hakuna kulala. Mtume anaambiwa qum qum. Haya ndo maisha ya muumini yanavyokuwa, ni kutoka katika kiamu kwenda katika kiamu. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Hakuna kitu chaitwa mapumziko kabisa. Kwa hivyo sisi tatizo kubwa ambalo kwamba latufanya athari ya mwezi wa Ramadhani isionekane katika miezi inayofuatia ni hii gap, haya mapumziko ambayo kwamba tunachukua. Unaweza kupunguza, si lazima kiwango kile kile ulichokuwa ukifanya Ramadhani uendeleze. Punguza, lakini usiwache, usikatize. Punguza kiwango. Ulikuwa usoma juzu 3 kwa siku, soma inshallah moja, lakini usikate. Baadaye itaingia katika system, utajiona unaendeleza na unafanya. Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam siku moja alipambana na kijana mmoja mdogo katika masahaba zake. Maulama watuambia kipindi hicho ana miaka 17, anajulikana kama Haritha, katika masahaba wadogo wa Kiansari. Asubuhi, mida ya asubuhi, anapambana naye njiani, anamwambia kaifa asbahta ya Haritha, umeingiliwa vipi na asubuhi ewe Haritha? Kabla tulilete jibu la Haritha, hebu tulilete swali hili katika watoto wetu wa kimtaani. Umpambana na kijana faya, sijui majengo, guraya, unamwambia kaifa asbahta, wa miaka 17, atakupa jawabu gani? Kabla kwenda kwa wazee, maana wazee watakwambia uchumi mbaya, mwili kidogo unaumauma. Na twende kwa vijana, atakwambia jawabu gani? Nimeamka na huzuni, Liverpool imetolewa UEFA sijui. Naugua kutoka juzi kwa sababu Arsenal imetolewa katika UEFA. Yani majawabu gani ambayo kwamba atakupa? Ili ndio swali ambayo kwamba nataka nijiulize. Lakini msikize Haritha, kijana wa miaka 17, amwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asbahtu mu'minan haqqan, mimi nimeingiliwa na asubuhi nikiwa ni mu'min wa kikweli kweli. Maneno mazito haya. Mtume amwambia likulli shay'in haqiqa fama haqiqatu imanik. Angalia, kila kitu kina uhakika, yani si kila kitu itakuwa ni madai tu. Wadda'awi in lam tuqam 'alayha bayinatun fa ashabuha ad'iya'u.
Madai yakiwa hayana uthibitisho, hayakusimamishiwa dalili, yatabaki ni madai. Nini hakika ya imani yako? Wewe unasema umekuwa muumini wa kihakika. Saidina Harith asikia jibu analotoa mtoto wa miaka 17, amwambia azafat nafsi ani dunya fastawa indi hajaruha wa madaruha, mimi nafsi yangu imeipa mgongo dunia, vikawa sawa kwangu vitu viwili, hajaruha, mawe ya dunia, wa madaruha, na dhahabu yake. Yaani ukiniwekea jiwe na dhahabu mbele yangu mimi naviona vyote sawa tu, havina tofauti. Amfika kiwango gani huyo imani? Kijana miaka 17. Azafat nafsi ani dunya. Uzuf ni kuwa umegeuka wewe, hakuna kurudi nyuma, hakuna kutazama hata nyuma. Fastawa indi hajaruha wa madaruha. Hii ni mustawa na daraja katika imani anaweza mtu kufika, sio kwa hawezi. Ni malezi ambayo kwamba wameyapata, istikama waliokuwa ndani yake. Sasa ikiwa jiwe na dhahabu kwake hazina tofauti, sisi kwetu acha jiwe na dhahabu, kaeka jiwe na shilingi yenyewe, mtu anatetema na kubabaika. Sayyidina al-Imam Abul Hasan al-Shadhili rahmatullahi alayhi, siku moja alimfuata kijana katika vijana, akamwambia Imam, nasikia una ulum nyingi wewe, mimi nataka unifundishe elimu ya kujua sehemu za madini. Ataka kusomea elimu hiyo ili apate kwenda kuchimba dhahabu, ndio lengo lake. Imam akamwambia sawa, nitakusomesha lakini kwa sharti, masharti mawili. Kwanza, ukae kwangu mwaka. Pili, usikae bila udhu. Kila udhu ukivunjika utawadha. Ukitimiza masharti haya, ukimaliza mwaka tu mimi nitakupa elimu hiyo. Sasa kwa sababu kijana anataka madhahabu, anataka mali, akaona nitavumilia mwaka utapita mara moja. Akakaa mwaka mzima, kila udhu ukivunjika anatawadha, udhu ukivunjika akae mbali na shekhe. Imebaki wiki moja ama mbili mwaka umalizike, kijana udhu ukavunjika, akitafuta maji hakuna, akakimbia kwenye kisima, akirusha ndoo, akivuta, badala kutoka maji zatoka dhahabu. Anafanya nini? Ile ndoo anairudisha ndani. Akivuta, mimi nataka maji kutawadha, anairusha ndani. Akivuta hakuna maji yanayotoka. Akaachana nayo, akaenda zake kwa shekhe. Shekhe, wallahi nimejitahidi mwaka mzima mimi sikai bila udhu, na ukivunjika nakimbia kutawadha, lakini leo kila nikitafuta maji sipati maji. Ulikuwa upata nini? Nainua dhahabu. Ziko wapi? Nimerudisha ile ndoo ndani. Amwambia ushaipata hiyo elimu. Wewe ulikuwa umekuja kwetu kwa sababu ya kupata elimu ya kwenda kupata dhahabu, sio? Dhahabu zimekufikia mpaka mkononi na ukazirudisha kisimani. Yaani sasa zimekuwa zile dhahabu ni sawa na yale maji, ama zimekuwa dhahabu ni sawa na mawe, na maji yana thamani zaidi yale kutawadhia kuliko dhahabu. Wewe hiyo elimu ushapata, nenda zako. Unaona tarbia? Anasema fastawa indi hajaruha wa madaruha, mimi ikawa kwangu hakuna tofauti kati ya jiwe na dhahabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno mawili, arafta falzam, umejua hakika ya imani, umejua lile ambalo kwamba unatakikana kulijua. Sasa kilichobakia falzam, lazimiana nalo, thubutu katika hilo. Yani angalia usije ukafanya rawaghani kama rawaghani za thalab, angalau usije ukatingishika tingishika, yani bakie nyoka katika hali kama hiyo, usiwache kabisa. Baadhi ya maulama walikuwa wakisema istaqamat alif fahuqa laha sabq, istaqamat alif fahuqa laha sabq. Ile alif, ona katika zile alhuruf alhijaia, alif ba baka ya, asema alif imenyoka katika herufi zote, ilonyoka ni alif peke yake, zingine zote zimepinda pinda. Asema iliponyoka alifu fahuqa laha sabq, ikastahiki kutangulizwa, ikawa ndio herufi ya kwanza kabisa katika mpangilio. Na mimi na wewe tutakaponyoka katika njia ya Mola, bila shaka tutatangulizwa na Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Yule bwana anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama, kama alivyopigia Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi, amwambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nataka kukuuliza jambo ambalo kwamba sitauliza mwingine yote baada yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia maneno mawili, qul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Mola subhanahu wa ta'ala, Kisha uwe na nini? Uwe na istiqama, unyoke katika hali yako. Taib, hapa katika kuwa na istiqama, hapa ndo penye kazi. Hapa kuna kazi kwa sababu ya mambo kadhaa. Jambo la kwanza, katika hii njia utapambana na kudia. Katika hii njia utapambana na hala ya dhaaf. Vipi utaamiliana nazo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim asema a'ta qalila wa akda, akizungumzia watu ambao kwamba wana mapungufu katika imani na istiqama, asema ametoa kichache kisha wa akda, akapambana kama wanavyosema ulama, wa balagha al-kudia, akafika katika kudia. Kudia nini? Yani pale unapokuwa unachimba kisima, wewe una haja ya maji, umechimba umechimba, umefika katikati, umepambana na jiwe gumu, ukirusha mtaimbo, kila unachorusha halivunjiki. Sasa huyu amepambana na lile jiwe halivunjiki, ameachana na kile kisima, ameenda zake. Shekhe, lakini wewe una haja ya maji, inakuwaje umpambana na jiwe umeondoka umeenda zako? Hii ndo hala inayozungumziwa, a'ta qalilan wa akda. Yani mtu mashallah utamwona multazim, lakini akipambana na mtihani kidogo tu, ampambana shekhe mwizi kidogo, akamuibia akamrusha pesa zake, anasema ikiwa mashekhe ndio hivi, wala sina haja ya dini mimi. Ankuja msikitini, imamu amemkoni. Sasa ikiwa maimamu ni hivi, maamumu atakuwaje? Wala siingii tena msikitini. Ha? Mtihani kidogo tu mpambana nao, tayari asha give up. Amekuja ameibiwa viatu. Siendi tena, nitaswali nyumbani. Utaswali nyumbani vipi wewe? Swala jamaa kwako faradhi, utakikana uje jamaa kwako muhimu, hutakikani kuiacha. Wanawake ndio swali nyumbani, utaswali vipi nyumbani? Anasema msikitini kuibiwa viatu. Viatu vyako muhimu kuliko swala ya Mungu, sio? A'ta qalilan wa akda. Sasa hapa mtu anapopambana na kudia, anapopambana na hili jiwe, haimaanishi wache, badilisha, chimba kwengine, change ile njia ama ile route, tafuta kwengine ambapo kwamba itakuwa hakuna jiwe, ongeza nguvu katika kupambana nalo, lakini usikubali kiurahisi hivyo. Unaona, atwa qalilan wa akda. Kwa hivyo hii kudia hii ndo mara nyingi inatutoa katika njia ya istiqama. Mtu akishapambana na mtihani kidogo tu anakaa kando. Jambo lingine ni halat ad-dhaf, hala za udhaifu. Mwanadamu ni kiumbe dhaifu na sote tulijua hilo, na kwa sababu mwanadamu ni kiumbe dhaifu atapambana na hali kama hizi. Usizidharau, usizidharau. Yani mara nyingine unakwenda katika sehemu unajua ni sehemu mbaya na inaweza kukuingiza katika maasi, mtu anajimakini anasema niko sawa, mimi nitapambana. Heshimu udhaifu wako mwanadamu. Angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Saidina Adam na mama yetu Sayyidatuna Hawa nini? Wala taqraba hadhihi shajar, msiukaribie mti. Hala ya dhaifu hiyo, msiukaribie huu mti. Hoja zingine unaweza kuambia usikaribie mti ukalale matunda, mtu akakwambia mimi nahitaji kivuli tu, nitaji control, naweza kujimiliki, sitokula yale matunda yake, nitakaa tu katika kivuli cha ule mti. Ukienda pale upiga kilo 2 haswa, wacha tunda moja ama mawili. Kwa hivyo heshimu udhaifu wako wewe kama mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema nini? Man sami'a bid-dajjali falyan'a anhu, atakayesikia dajjali ametoka amkimbie, akae mbali naye. Kwa nini ya Rasulullah? Umetupa alama zote, ukatuambia jicho lake moja laona lingine halioni, katika uso wake ameandikwa kafir. Kwa hivyo hata tudhuru sisi tutamtambua. Usitoke, wewe ni mwanadamu na ni dhaifu. Sasa ile mtu atasema njooni hapa mimi nionyeshe habari zake zote ninazo. Ukienda wanguka wewe wa kwanza. Mtume ashakwambia usitoke kumwendea. Kwa nini utoke uende? Shona? Kwa hivyo hizi halat ad-dhaf, hizi hali za udhaifu kwa binadamu lazima tuziheshimu. Lazima Tukae mbali na yale mambo, usijimakini ukaona mimi nishafika, mimi nina nguvu, mimi nina imani na takwa ya kuweza kupambana nazo. La, utaanguka katika shimo. Kwa hivyo popote pale ambapo kwamba utaona kuna jambo ambalo kwamba lina shubha, liepuke. Baadhi ya vijana wallahi wanakuja wamechanganyikiwa, na ni vijana wamesoma, wengine wamesoma mpaka thanawi, wengine wamesoma mpaka jamia. Mtu amesoma anajua mimi ninasoma madrasa, nasoma dini, kisha anakuja kwako na shubha ya mulhidina, akwambia kuna atheist fulani amesema kitu fulani katika YouTube. Kwa nini umekwenda kumsikiliza? Umejimakini sana, sio? Ukaona shubha yake yote unaweza kuijibu. Kwenda umeingia wewe katika shubha. Wewe ushaambiwa epuka, epuka. Kuna watu wallahi mpaka wanataka kufanya wazimu haswa kwa shubuhati ambazo kwamba wamepambana nazo katika mitandao. Epuka ndugu yangu, usijitie wewe katika matatizo, kwa sababu namna utakapokuwa umejimakini, kuna watu walifika kiwango cha zaidi yako na wakatingishika. Kuna mtu ashafanya haji mpaka mara mbili na ni khatibu msikitini kwa miaka na ni hafidh wa Qur'ani, lakini leo ni atheist, amemkufuru Mungu na anakwambia hakuna Mungu na ulimwengu umekuja by nature. Khatibu kwa miaka, ashakwenda haji mara mbili, hafidh wa Qur'ani, amesoma dini, una zaidi hayo Magali yote hayo na bado ametingishwa, shubha imempata, ametoka katika dini. Sasa wewe ukishajua wewe mwanadamu na ni dhaifu, usiingize nafsi yako katika shubha. Kwa hivyo wajua fulani na fulani katika marafiki ni wepesi kukupoteza, waepuke. Heshimu hali ya udhaifu wako. Unajua maeneo fulani mimi nikienda lazima kuna maasi fulani nitayafanya, usiende. Heshimu udhaifu wako. Ukiwa na hali hizi mbili ama ukichunga haya, utaweza kuwa katika tariqul istiqama. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambie, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Hakika wale ambao kwamba wamesema rabbuna Allah, wakawa na imani, thumma istaqamu, kisha wakanyoka katika njia kuelekea kwa Mola. Mola asema tatanazzalu alayhimul malaika, malaika wanawateremkia wakiwaambia nini? Wakiwapa bishara, alla takhafu wala tahzanu, musiwe na hofu wala huzuni. Maulama watuambia huzuni yafungamana na yaliyopita na hofu yafungamana na yanayokuja. Yani la takhafu min almustaqbal wala tahzanu min almadhi, yale yaliyopita musiwe na huzuni nayo, lakini na yale yatakayokuja vile vile musiwe na hofu nayo. Kwingine akatuambia innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Qul tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna, chukueni bishara ya janna hapa ambapo kwamba sote tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufikishe, ili tufike ni ile njia ambayo kwamba imenyoka, ambayo kwamba itatufikisha kule, ambayo kwamba ni istiqama imetangulia katika ya wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun ila akhir al-ayat. Sasa hapo utakapopambana na nafsi yako, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, hapa ndo penye kazi. Wa amma man khafa maqama rabbih, ila atakayekuwa na hofu na makamu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa naha an-nafsa 'anil hawa, akaikataza nafsi yake kutokamana na matamanio. Mwenyezi Mungu asema fa innal jannata hiya al-ma'wa, pepo ndio itakuwa mashukio yake. Yani thamani ya pepo ni kuikataza nafsi, thamani ya pepo ni kuacha. Basi ukiweza hili, wewe ni mfalme, njia yako peponi iko wazi. Lakini hili nalo si dogo, ndilo linalotushinda mara nyingi. Na mara nyingi tunasema, saa nyingine shekhe anaomba dua, ya Rabbi, wanaotumia uraibu fulani, ya Rabbi wakinaishe wauache. Nasikia mtu anaogopa kuitikia amin. Basi ikaitikia ikapita kabuli, na leo ni Ijumaa. Wallahi tena Tukamwambia sije nikaitikia amini, na leo kuna saa tulijaba ikapita kabuli. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake haiko tayari kuiacha, na anajua dua aliyoombewa ni nzuri, lakini kwa sababu nafsi haiko hapa ndo penye kazi hapa, ne? Kwenye kuacha. Wanaha nafsa anil hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa habari ya wale vijana watatu ambao kwamba jiwe liwafungia njia katika keva makafa ambayo kwamba walikuwa ndani yake. Wameingia katika pango, jiwe limekuja limeziba ile pango. Tutatoka vipi jamani hapa? Hakuna anayejua tuko ndani. Jiwe hatuwezi kulisogeza, hatuna hiyo nguvu. Jiwe kubwa kama nini? Wakasema tutawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amali njema ambazo kwamba tumezifanya. Mmoja akatawassal kwa kuwafanyia wema wazazi, likasongea kidogo lile jiwe. Mwingine akatawassal kwa kuhifadhi amana, likasongea kidogo lile jiwe. Yule watatu anamwambia, Rabbi, wewe ni shahidi, binti ya ammi yangu nilimtaka mimi na alikuwa na haja, nikamwambia sikutimizii haja yako mpaka unimakinishie mwili wako. Tukapangana sehemu, tukaenda mbali, na nikawa mbele yake, tuko tayari kwa lile tendo. Aliniambia maneno mawili, akanambia ittaqillah wala tafdhud alkhatam illa bihaqi, mche Mwenyezi Mungu na usifungue pete isipokuwa kwa haki yake. Yani ikiwa unataka mimi ama unataka kimwili, basi kuna njia ya halali. Asema ya Rabbi, wewe ni shahidi, nikawacha pamoja kuwa tayari tuko sehemu ambayo kwamba tuweza kulifanya lile tendo, nikawacha ya Rabbi kwa ajili yako. Baada ya kuambiwa haya maneno, ya Rabbi, kama niliwacha kwa ajili yako, natawassal kwa hii amali, ulisongeze jiwe. Jiwe likasongea pap, ikatoka nafasi ya wao kutoka. Sasa swali ambalo kwamba tunatakikana tujiulize mimi na wewe, ni mawe mangapi yametusimamia katika maisha yetu? Kuna mawe mangapi ambayo kwamba yamesimama katika maisha yetu? Leo tusema hali ngumu, uchumi mbaya, maradhi mingi, kila sampuli ya mashakil tunalalamika. Haya mawe ambayo kwamba yako na yako kwa sababu gani hatuko tayari kuacha? Kama vile ule kwa kuacha ndo jiwe lilosongeka lilisongea, na vile vile pale mimi na wewe tutakapoacha, yale ambayo kwamba tunajua haimridhishi Mola, lakini nafsi yapenda, wana nafsa anil, hapa ndo panya kazi. Manake hata wale ambao kwamba ni wasomi na ni wenye kujua pia wanaanguka hapo. Angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala akimzungumzia yule bwana msomi katika umma waliotangulia katika Banu Israila, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, asema fansalakha minha faatba'ahu shaitan fakana min alghawin. Wapatie habari za yule bwana ambaye kwamba tumempa katika ayati zetu, kisha akajivua. Ilmu anayo kubwa. Taib, nini kilichomfikia Aisha hapo? Tena sio fattabaa shaitana, faatba'ahu shaitan, sio yeye akamfuata shaitani, shaitani alimfuata yeye, yani alikuwa mwalimu wa shaitani haswa. Fakana min alghawin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja nini baada yake? Asema akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa. Ittaba'a hawa, amefuata hawa yake, matamanio ya nafsi yake. Anajua ni kosa na bado akaendelea kulifanya. Ikawa ni sababu ya kuvuliwa katika ile hali. Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbi. Wewe tasawar, usome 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 kote huko, ufanye ibada za kufanya kote, kisha uzije zibatilike kwa dakika moja tu. Mola Subhanahu wa Ta'ala akitaja mfano, na mfano Qur'ani ina masomo makubwa sana. Mfano mmoja katika wanawake wa Kikureshi alikuwa akikusanya mabinti wakishona vitambara, wanachukua nyuzi wanashona, wanachukua muda katika kushona.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini? Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, usiwe kama yule ambaye kwamba ameifungua ile alikuwa anaishona, analeta watu tena, min ba'di quwwa, kumetumika nguvu, kumetumika wakati, kumetumika majuhudi, kumetumika vifaa, kumetumika ujuzi. Baada ya yote hayo kisha naqadat ghazlaha, kwa unyuzi mmoja tu kuvuta hivi akaifungua yote ile kazi yote. Yani ibada zote zile mtu amezifanya akazifanya katika mwezi wa Ramadhani, akafika katika hali nzuri, kisha kwa tasarufu moja tu anakuja kuvunja yote yale ambayo kwamba ameyafanya. Mguu unakuja unateleza. Mwenyezi Mungu asema fatazilla qadamun ba'da thubutiha, zito hili, mguu kateleza baada ya kuthibiti. Ulikuwa katika thabati wewe, ulikuwa katika hali nzuri ya kumridhisha Mola. Leo kwa nini mguu wako uje uteleze tena? Angalia maulama wanatuambia nini. Mwenyezi Mungu hakusema fatazilla aqdahu, qadam, mguu mmoja tu Mola ameuzungumzia hapa. Sasa ikiwa kuteguka mguu mmoja ni zito, fakaifa bi aqdam? Ikiwa mguu mmoja kuteguka ni zito kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kifa anapoteguka miguu? Leo angalia, ukiangalia katika mitandao utaona kuna picha zinatumwa kwa wingi, Wanakuambia wenyeji wamebaki, wageni wameenda. Ipigwa picha mbili, moja ya kipindi cha Ramadhani, nyingine ya sasa. Ramadhani msikiti umejaa, sasa dhuhuri tusali safu mbili tatu, Akwambia wageni wameenda, wenyeji wamebaki. Fatazilla qadam. Sasa jiulize wewe, msikiti uliokuwa ukijaa leo umebaki safu mbili tatu, ni miguu mingapi ile ambayo kwamba imekosekana? Si mmoja hapo, umezungumziwa mmoja, ni miguu mingapi ile ambayo kwamba imekosekana leo? Zito. Fatazilla qadamun ba'da thubutiha. Tumuombe Mwenyezi Mungu thabat, Allahumma arzuqna husna thabati hatta almamat wa husna almasiri hatta almasir. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala daima katika dua zake, kusema Allahumma ya muthabbit alqulubi wal absar thabbit qalbi ala dinik. Analijua hili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maulama wasema ma summiya alqalbu illa min taqallubihi fahdhar alqalba min qalbin wa tahwili. Huu moyo haukuitwa qalb. Qalb katika lugha ya Kiarabu kuna maanisha nini? Kugeuka geuka, Kugeuka na kubadilika. Asema ma summiya alqalbu illa min taqallubi, huu moyo haukuitwa qalb isipokuwa kwa kule kugeuka geuka kwake. Fahdhar alqalba min qalbin wa tahwil, uchunge huu moyo kutokamana na nini? Kugeuka geuka na kubadilika badilika. Hili ndio ambalo kwamba latukosesha mingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia maswahaba zake, laula tamarrughu qulubikum wa tazayudukum fil hadith la sami'tum ma asma'. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau sikule kugeuka geuka nyoyo zenu zikawa hazitulii. Leo mashallah mtu uko katika hali ya taa, kesho ndo asi namba moja. Laula tamarrughu qulubikum, asema watazayudukum fil hadithi, na kuongeza kwenu katika mazungumzo. Yani mtu akishasikia jambo lazima atie roiko na chumvi aongeze yake, hatosheki na kile, akifikisha afikishe na ziada. Asema lau si haya mambo mawili, la sami'tum ma asma, mungesikia ninachokisikia. Sasa vingapi ambavyo kwamba tuweza kusikia lakini tunakosa kuvisikia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia kila kitu, min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chochote isipokuwa cha msabih Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unasikia tasbihi ya imbao hapa ama ya mti ukitembea nje, vote vinamsabih Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa sababu masikio hayana hayo istidad, hayana hiyo istidad. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, walau alima Allahu fihim khaira la asma'ahum, angejua khairi kwao Mola angewasikizisha. Na maana hakuna khairi, masikio yalozoea kusikia manyimbo, kusikia kusengenya, kusikia maneno machafu, ndio atakuja kusikia tasbihi ya viumbe kweli? Masikio yalozoea kusikia maneno nyongeza nyongeza, atasikia kweli hayo? Wataiyaha udhunun, sio sikio lolote. Na ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ametuambia la sami'tu ma asma, Hapo mengine utajijazia mwenyewe. Yaani na vile vile mungeona mnavyoviona, mungehisi mnavyovihisi. Lakini sasa yote hayo mnayakosa kwa sababu nini? Tamarrughu qulubikum, nyoyo hazitulii. Na utakapokuwa katika hali ya istiqama ukatulia, ndio yale tulioambiwa katika alhadith alqudsi, wama zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba fa idha ahbabtuhu kuntu sam'a. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio atakuwa sikio lako, atakuwa macho yako, atakuwa mkono wako, atakuwa mguu wako. Maana yake utaona visionekana na wengine, utasikia visiosikika na wengine, utakuwa na baraka katika mkono wako, utakuwa na baraka katika mguu wako. Ukitamani tu hapo hapo unajibiwa, tuqda hawaijuhum qabla an turfa hawajibuhum. Wewe ukitamani hata kabla ya kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala unapata hilo. Kad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Tumomba Mwenyezi Mungu aturuzuku istiqama. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mwaka wetu wote ni Ramadhani. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asijalie ni wenye kukata ibada ma baada ya Ramadhani. Tujalie katika wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kushindikiza kwa miezi 6 na kupokea unaokuja kwa miezi 6. Mwaka wetu wote uwe ni Ramadhan, ili akhira yetu iwe ni Eid. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi, wafiqna lilkhairi wa a'inna alayhi, la tamna'na khaira ma indaka bisharri ma indana, fadlan wa judan wa imtinanan wa ihsana برحمتك يا أرحم الراحمين. واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، متحققين بها صدقا ومعنى ظاهرا وباطنا، في خير ولطف وعافية. والسلام عليكم والعفو منكم.
انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في.